Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Maalim Shabani Online TV. Leo tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tukiwa tumesimamia katika mada inayosema zijue nyakati za majini, zifahamu nyakati za majini. Kuna nyakati mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea wanadamu katika maisha yetu ya kawaida, lakini tufahamu katika ulimwengu huu hatuishi sisi wanadamu peke yetu, bali pia kuna viumbe vingine ambavyo wanaishi. Of course kwamba wanadamu tuna uhalisia wa maisha yetu na wao pia wana uhalisia wa maisha yao. Tutafanana baadhi tu ya vitu, lakini Mwenyezi Mungu ametugea utofauti kati ya hali zetu za kimaisha. Hawa wataishi hivi na hawa wataishi hivi. Sasa leo tunataka tufahamu ama kujua nyakati ama mida ya majini. Yawezekana mwanadamu hizo nyakati ukazitumia ukawa hujui kama hizi nyakati ni za kwao. Yawezekana kuna muda umekaa nyumbani kwako unatembea njiani katika mida ambayo wao hufahamu maskini, wanaona ni kawaida, lakini kumbe ndo mida yao, na mwisho wa siku ukaja kupata madhara. Naam, sasa Sheikh leo hapa atatufungulia kwa kina zaidi tuzifahamu basi ni zipi nyakati za majini. Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli yetu pendwa hii ya Maalim Shabani Online TV.
Naam, shukran, shukran, jazakallah khair.
Tayeb. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura An-Nabai, waja'alna laila libasa, tumeufanya usiku kwa kama ni guo ambalo nini mnajifunikia nalo, kwa maana wa kupumzika. Lakini pia akasema waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kwa kama ni sehemu ya kujitafutia riziki za kuhangaika hapa na pale.
Maasha, naam.
Ukifuatilia kwamba Mwenyezi Mungu ametupa usiku, nyakati ya usiku ni kama ya kupumzika na nyakati ya mchana ni kama kujitafutia riziki, kwa maana hizi nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ametuandalia binadamu.
Naam.
Vipi katika upande wa jamaa zetu hawa majini, wana nyakati zipi wao katika maisha yao?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani wa akhwati fillahi uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Rabbu Jala Jalaluhu na kumtakia rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu, tupo katika mwendelezo mkubwa wa vipindi. Tumetoka mbali na tunaelekea mbali, bado hatujafika, lakini kadri unavyofuatilia vipindi vyetu ndivyo unavyostafidi navyo.
Sawa sawa.
Shekhe ameniuliza kwamba hivi majini wana nyakati zao special. Naam, majini wana nyakati special. Allah kama alivyosema kwenye Qur'an, usiku ametujalia siku kwamba ni vazi kwetu na mchana kama ni sehemu ya kutafuta maisha, lakini tofauti kidogo na majini.
Sawa sawa. Sahihi sahihi.
Majini wao usiku wao ndio wanaamka, yaani kingele magharibi ile wale pale ndio wanaamka, yaani tena wale mashetani ule ndio muda wao wa kutafuta vijiwe.
Sawa sawa.
Mfano mashetani wa kijini ikifika magharibi, ndio maana ikifika magharibi watoto wanatoka waweke ndani, funge milango, funga mapazia, usiache wazi, kwa sababu wale viumbe hutafuta nyumba iliyo kwa milango wazi, wanaingia.
Sawa sawa.
Kama nyumba haisomi Qur'ani, labda umeweka muziki, wao ndio wanaingia, wanakwenda kufanya mambo yao mle.
Sawa sawa.
Sasa na pia huitana, sikia halumu ilayya, jamani njoeni huku, njoeni huku, nimeshasikia hapa kuna sehemu kuna mziki. Ndio maana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba jitahidi katika nyumba yako kuweka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Na hivyo hivyo kwa upande wa malaika ndio hivyo hivyo. Wanaposikia sehemu anadhukuriwa Allah, wao huwa wanavitafuta vile vikazi. Sehemu mfano kama Mwenyezi Mungu sehemu panasomwa yanasoma maneno ya Allah, sehemu watu wanafanya darasa mbalimbali. Malaika wale akiona mmoja Basi yule malaika huwaita wenzake, jamani njoeni, nimekiona, nimepafuma sehemu anapodhukuriwa Allah. Wale malaika huja.
Masha.
Na kwa upande wa mashaitani wa kijini, wao nao hivyo hivyo, wakisikia sehemu ambayo mtu anapiga mziki au anafanya jambo lolote la kumwasi Allah, na wao wanapenda wale mashaitani, huitana kwa wingi kuja katika eneo lile.
Sawa sawa.
Sasa kiufupi, mashetani wa kijini wao magharibi ndio wanaamka, au majini magharibi ndio mara nyingine wanaamka. Yaani mchana unakuwa kama ni wa dharura, lakini usiku unapoingia wao ndo wanaamka. Naam.
Sasa kuna madhara yoyote labda anaweza akayapata mwanadamu katika usiku?
Naam, naam.
Mm.
Shetani hao wa kijini wakiamka usiku, wakimshika mfano mtoto mdogo kwenye utosi, kimkamata hivi, basi unaweza kukuta mtoto kesho tokaamka shuleni hana akili.
Mm.
Awe mtu mzima unaweza kukushika hivi ukasikia mtu kaanguka ghafla tu.
Mm.
Baba. Ndio maana ikifika wakati wa magharibi, hebu pumzika kwanza nyumbani. Iwe mtu mzima iwe mtoto.
Mm.
Ikishafika kwenye isha, ushasali isha huko ndio unaweza ukatoka ukaanza kutembea. Kwa sababu ule muda wanakuwa bado hawajapata vile vikazi vyao, wana randa.
Sawa sawa. Kwa hiyo unakuwa unakimbia kimbia yani.
Wanakimbia, au kuna wale waoni, sisi wao wanatuona. Unaweza kukumbana naye hapo akakuangusha. Mshanifahamu?
Sawa sawa.
Ndio watu wengine wasema, ah, bana huyu amepatwa na mdudu mchafu. Sio mdudu, ni majini mara nyingine.
Mm.
Sasa huu ni muda wao wa kuamka. Kiufupi madhara ni hayo, wanaweza wakamshika mtoto au wakamshika mtu mzima. Mshanifahamu vizuri. Wanatafuta vijiwe vya chooni kwenda kukaa. Ndio maana mtu akienda chooni aingie kwa dua, atoke kwa dua, kwa sababu ni katika sehemu zao hizo ambazo wakiona mtu hajaingia kwa dua nao huitana, jamani, hili limeingia bila dua, njoeni njoeni njoeni.
Sawa sawa.
Mara nyingine inakuwa ni huruma tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huruma pia ya Mungu inawalinda hata wale wanaomwasi.
Mm. Sasa hawa majini ambavyo katika ukifika muda wa magharibi wanakuwa na survive sehemu mbalimbali, huwa wanatokea wapi wanapoamka?
Mara nyingi majini wao sehemu zao wanazokaa kwenye miti mirefu, kwenye mapango, umeshanifahamu kwenye miti ya kawaida, miti tu ya kawaida ya kivuli wanakaa.
Mm. Sasa kwa hiyo kwa maana katika nyumba za wanadamu huwa kuna muda wanaingia na kuna muda wanaondoka.
Na kuna baadhi ya nyumba za wanadamu ndio makazi yao kabisa, au hawatoki, kwenye magofu, majumba yale yasiyomaliziwa, baharini huko ndo hasa, kwenye misitu mikubwa namna hivyo, humo ndio sehemu ambazo wanazokaa.
Eh, ndio ndio. Sawa sawa.
Na kuna wengine wao masaa 24 wapo kwenye nyumba za wanadamu, hawatoki.
Sawa sawa.
Inategemea yule mwanadamu anaishi maisha ya sampuli gani.
Mm.
Ndio mara nyingine unaweza kukuta huko ndani ukakuta kama kuna mtu kama kakatiza hivi, sikia mtu nikuta kama mtu kapita, au mara nyingine unasikia nganga mtu anagonga mlango hata chumbani kwako.
Mm. Kama mtu kapita eh. Sawa sawa.
Huyu nani anagongea chumbani sasa hivi? Unaweza ukatoka ukakuta hamna mtu.
Au umeweka vyombo vizuri lakini wasikia vyombo mbenge
Vinaanguka anguka, panya hamna. Namna hivyo. Sasa mashetani wa kijini huwa wanafanya hivyo, na kuna baadhi ya nyumba wanakaa masaa 24 hawatoki, kwa sababu inategemea yule mtu mwenyewe pale ndani anaishi mazingira gani.
hawatoki yani.
Kuna mtu wanasema music yani ndio maisha yake.
Sawa sawa.
Na kuna baadhi ya watu wanakwambia mimi sisikilizi muziki yao ya kisasa hivi, mimi nasikiliza ile ya kizamani yenye kufundisha maadili ile.
Mm.
Mimi bila kupata ile huwa silali. She, mziki ni mziki tu, ni haramu.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ghina'u mazamiru shayatin.
Tayeb.
Hizi ghina hizi za music ni katika makelele ya ibilisi.
Sawa sawa.
Sasa wewe unaposikiliza ibilisi, ibilisi anacheka, anafurahi. Ukimfurahisha ibilisi, jua wazi unamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa wako masaa 24 wanawake ambao wao wanamkufuru Mungu masaa 24. Maibilisi nyumba hiyo huwa hawatoki.
Sawa sawa.
Kuna wengine usiku labda wanasoma Qur'ani, ikifika mchana labda anaweka vitu vya ajabu ajabu namna hivyo. Kuna wengine wao ndo hawaweki chochote.
Chochote kabisa.
Sasa ndo ile wanavyovitafuta wale, wanavisaka vijiwe kama vile ili kuweka kambi zao. Kiufupi kwamba wapo ambao masaa 24 wapo kwenye nyumba za binadamu. Ndio pale nilipokuambia kwamba unaweza kukaa ndani ukasikia kama kivuli kapita, ukisikia kwamba ukasikia tu hapo kama unaitwa jina lako, utauliza milango yote nimefunga afu mtu po wawili tu, nani niite tena, ya sauti mara nyingine ya mtu unayemjua.
Mtu anapita. Sawa sawa. Unayemjua sawa sawa.
Mara nyingine ukakaa ukasikia kama mtu kakusimamia nyuma, wana vitimbi kama hivyo. Kiufupi hiyo ndio heka heka yao, na wana madhara, si viumbe wazuri.
Sawa sawa. Shekhe, kuna point umeigusia hapo kwamba ule muda wa magharibi ambapo ndo wale mabwana wanatoka katika harakati zao za kutafuta vijiwe, ukasema kwamba wakimshika mtoto kichwani, mtoto anakuwa kidogo akili zake Kama alikuwa anapenda shule, shule hataki tena na mfano wake. Kumshika huku huwa wanamshika kwa staili gani? Kwa maana wanamvaa kichwani ama wanafanya fanya mazingira gani labda mpaka mtoto anakuwa haelewi?
Mashetani wa kijini hawa siku zote ni wachawi tu, na wanatembea na zana zao.
Sawa sawa.
Ina maana yeye wao kazi yao ni kuharibu tu. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Wakimwona mtoto hana wikaya yoyote, hana kinga yoyote. Ndio maana Mtume sallallahu alikuwa ikifika asubuhi anamchukua Hasani na Hussein, anawaambia uidhukuma bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, yani kwamba ninawakingeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ambayo ameiumba. Maingia anafanya kama anawapangusa namna hivi, na ikifika jioni anawafanyia hivyo, anaweka katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Na sisi tunatakiwa hizi dua tu tunafanya kwa watoto wetu kuwafanyia ulinzi, kwa sababu hawa mashetani wanatembea na zana zao. Anaweza akamwekea hata sihiri katika kichwa, unanifahamu vizuri anaweza kumwekea chochote kile cha kumharibu tu basi. Sasa ni muda ambao inatakikana mtu awe makini sana na watoto wake na familia yake,
Kwa hiyo inawezekana wewe mzazi unamchapa mtoto na una hapendi shule mwanangu, kumbe
apende shule. Kiufupi sasa hivi shehe, ugonjwa wa mashetani umekuwa ni mkubwa sana, lakini watu wengi hawajui. Unakuta asilimia kubwa ya watoto shuleni, huyu hana akili. Unasikia huyu alikuwa darasa la kwanza, la pili yuko vizuri, mpaka la nne alikuwa yuko, lakini baada ya hapo kabadilika. Huyu bwana kabadilika, siku hizi shuleni yeye haendi, anakaa vijiweni. Huyu bwana kaanza, na unakuta mtoto wa kike anakuwa msharati, nikisema hivyo, anapenda wanaume, aliyekuwa ni mwanafunzi. Mara nyingine si akili zake, tayari kuna kitu tayari kashafanyiwa, aidha ni hawa majini, aidha mara nyingine ni binadamu wanaweza wakafanya husda yoyote kumfanyia huyu mtu, kwa sababu anamuona na akili, atakuja kusaidia familia, basi wanamfanyia hiyo hasadi, hatimaye anaharibikiwa huyu binti au huyu kijana.
shafanyiwa. Sawa sawa. Subhana.
Naam.
Sawa. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, mpaka kufikia hapo hatuna tena la ziada. Nafikiri shekhe hapo ameweza kufafanua vizuri kabisa kuhusiana na swala zima la nyakati za mashaitani au majini kwa lugha nyingine nyepesi kabisa, kwamba tumefahamu hapo unapofika magharibi unakuwa katika hali gani. Basi hii leo iwe ni funzo kwako wewe na iwe ni ndo sheria kwako kwamba unapofika magharibi, ule muda ambao jua linazama, adhana zinaadhiniwa, pale unatakiwa tuwe makini sana, na kama alivyokwisha kusema kwamba uwe makini kwa watoto wako na wewe mwenyewe pia vile vile mtu mzima. Inawezekana kakukuta hayo wakati unapotoka, na wale mabwana wanapotoka wanaweza kwa kuvaa ikawa ni tafarani kabisa. Lakini hasa mashaitani mara nyingi huwa wanapenda sana kuharibu vizazi vyenu ambao ni watoto wetu ambao tunawalea siku zote. Shekhe, labda kwa kumalizia tu ya mwishoni, kwa sababu Sheikh director hapa anasema muda umekwisha, nini sasa kifanyike?
Kikubwa zaidi watu wawakinge watoto wao kwa kutumia dua za kisheria.
Tayeb.
Kuna ile audhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, mtu adhkari zile, bismillahi alladhi la dhurru, yani unaposoma zile unamkabidhisha yule mtoto katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mikono iliyokuwa salama.
Yani zile adhkari zile. Sawa sawa.
Allahumma hurusna biainika allati la tanamu, na kuwafanyia dua mara kwa mara watoto wale, na kutenga dua special ndani.
Sawa sawa.
Mnakusanyika familia nzima, mnasoma adhkari special. Ile adhkari wanasema walladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mathalul hayy wal mait, yule ambaye anayemdhukuru Mola wake na yule asiyemdhukuru Mola wake, kama mtu aliyokuwa hai na mtu aliyokufa. Ina maana kama mfanya adhkari ndani, mnakuwa kama mmeishi maiti tu. Shetani lolote analotaka kulifanya anafanikiwa.
Ndio anafanya tu.
Kikubwa zaidi watu wasome Qur'ani, wafanye adhkari, wajikurubishe kwa Allah, sadaka kwa wingi, kisha na kuomba dua sana, qiyamu laili, vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Viko vingi vya kufanya vya kujikurubisha kwa Allah, muda utoshi kuvihadisia, lakini kikubwa zaidi watu wajitahidi kufanya adhkari inshallah.
Sawa sawa. Shekhe, kwa kumalizia tu hapo, ningependa umwambie yule mtazamaji anayekutazama sasa hivi, kuna wengine ndo wanakuambia bwana, mimi usiku ndo mida yangu bwana ya kutoka bwana, napenda sana kurudi nyumbani saa 7, saa 8.
Sio mida mizuri kwa sababu hata hiyo saa 7 saa 8 ndo hata na wachawi ndo mida yao. Kuanzia saa 6 kamili wachawi ndo wanaamka kwenda kufanya mambo yao.
Sawa sawa.
Si mida mizuri.
Sawa
Kama Allah alivyosema mwenyewe kwenye Qur'ani, tuishi vile vile. Ile ikitokea hakuna jinsi dharura, lakini isiwe ndo useme usiku mimi ndo natoka mtoko. Shehe, unajitia kwenye matatizo. Allah ashasema usiku tumewafanya kuwa kwamba ni wakati wa kustarehe, wa kupumzika, na mchana tumewapeni kwa ajili ya kuhangaika kimaisha.
sawa sawa. Sawa sawa.
Ila ikiwa kwa dharura haina tatizo, lakini Kama hakuna dharura ukaona wewe mwenyewe ndio muda usiku wa kutembea kwenye mtoko, basi ni hatari, kwa sababu ni muda ambao Allah mwenyewe kashatuelekeza namna sisi wa kuishi.
Sawa sawa.
Naam, na hiyo ni mida hatari sana. Magharibi mashetani wanaamka, ikifika saa 6 usiku wanga nao ndio mida yao ya kuamka.
Tayeb. Magharibi mashetani wanaamka na saa 6 za usiku zikifika wachawi nao ndio wanaamka. Hivyo ndivyo ambavyo anapomalizia shekhe katika kipindi chetu cha leo. Mpaka kufikia hapo, natumaini umefaidika vya kutosha kuhusiana na nyakati hizi za majini. Na hapa tunafahamu kwamba kumbe jini pekee si nyakati zake tu usiku, pia hata watu wabaya, washirikina pia ni nyakati zao wa kuamka kufanya mambo yao. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kuombe tu ungana nasi katika mwendelezo wa vipindi vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa ya Maalim Shabani Online TV. Langu jina ni Khamisi Saidi Kaguma, sina la ziada, shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.